Daktari anajikuta katika hali ya kutakiwa kuchagua kati ya kuendelea kutibu wagonjwa mahututi au kusaidia kuokoa maisha ya baba yake. Kwa hapo anakuwa tayari ameshaingia katika mtanziko wa yaani kimaamuzi sasa hapo. Huku kuna wagonjwa mahututi wengi, lakini baba yake mzazi anatakiwa naye aokolewe maisha. Kwa hiyo hapo sasa itabidi achague sasa. Na katika kuchagua huko basi kuna upande mmoja lazima utaathirika. Na hiyo ni hali kadhalika katika masuala ya kimaadili yanakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni katika kuvunja kanuni moja ili kuokoa kanuni nyingine. Ndio maana halisi ya mtanziko wa kimaadili. Lakini huu mtanziko wa kimaadili una viambata vyake au una viashiria vyake au una tabia zake. Ya kwanza kabisa ni kuhitajika kuchagua kati ya kanuni mbili au zaidi. Yaani kuna kanuni moja, kuna kanuni mbili au kanuni zaidi au mbili, zaidi ya mbili, unatakiwa uchague kutumia mojawapo kati ya hizo. Lakini pia hakuna kanuni mahususi ya kufuata au kufanya rejea. Yaani hauna sehemu ya kufanya reference, wanasema kufanya rejea. Je, nikifanya hivi nitaweza kujitetea kupitia kanuni fulani? Lakini kimaadili unahitajika kufuata mojawapo kati ya njia mbili au zaidi ya hatua ya kuchukua ambazo hazifanani. Yaani unatakiwa kuchukua hatua moja katika hatua mbili ambazo hazifanani.
Hazifanani.
Lakini kuna ulazima wa kuchukua hatua kwa manufaa binafsi, lakini inayoonekana kukiuka kanuni za maadili zilizopo. Sasa kuna wakati mwingine unatakiwa kuchukua hatua kwa manufaa binafsi, lakini utakiuka kanuni za maadili ambazo zipo. Na pia ya mwisho ni umuhimu wa kuchukua hatua pamoja na kwamba huna uhakika wa hatua sahihi ya kuchukua. Kwa hiyo utakuwa pale tayari uko kwenye njia panda. Ni sawasawa unatembea barabarani, umeelekezwa, umefika sehemu kuna njia ya kwenda kulia na kwenda kushoto. Kwa hiyo unachagua sasa niende kulia tu huko huko nitakuwa niko sahihi, au niende kushoto huko huko tu nitakuwa niko sahihi. Kwa hiyo ndio hiyo umuhimu wa kuchukua hatua pamoja na kwamba huna uhakika kwa hatua sahihi unaochukua. Hivyo ndio viambata vya mtanziko wa kimaadili. Ndugu msikilizaji, sasa tuangalie njia za kutatua mtanziko wa kimaadili. Kuna wasomi au waandishi anaitwa Bwana Evans na Macmillan mwaka 2014 wametoa utaratibu unaojumuisha hatua 10 za kutatua mtanziko wa kimaadili, ambao utaratibu huo unamalizia kwa kufanya tathmini ili kubaini kama kuna ufanisi katika hatua iliyochukuliwa na kiongozi wa umma. Kiongozi wa umma anapaswa kuzingatia hatua zifuatazo. Ya kwanza kabisa ni kutafuta taarifa, yani facts, kuhusu mtanziko wa kimaadili uliojitokeza. Hiyo ni ya kwanza, kutafuta taarifa au facts kuhusu mtanziko wa kimaadili uliojitokeza. Taarifa ni muhimu katika utekelezaji wa wajibu. Viongozi wa umma lazima wategemee taarifa za kweli dhidi ya upotofu na upendeleo katika hali ya mtanziko wa kimaadili ambao umejitokeza. Na ikiwa ukweli haujafahamika, lazima wachunguze kila kitu kinachozunguka ugumu kuhakikisha wanapata taarifa sahihi. Lakini pia epuka kutenda kwa kufuata uvumi au hisia kwa kuhakiki taarifa ili kupata taarifa sahihi. Kwa hiyo ni kutoa maamuzi au kutatua mtanziko kwa kufuata facts, yani kufuata taarifa sahihi, sio uvumi au miemko tu ya sehemu ya watu. Lakini pia kuna kutambua wajibu wa kisheria na kimaadili. Lazima tuwe na uhakika na majukumu yetu kwa mujibu wa sheria na taaluma. Wajibu wa kisheria na kitaaluma utaweza kuamua kwa urahisi juu ya mwenendo na hatua ya kuchukua. Ufahamu kuhusu majukumu yoyote ya kisheria na kitaaluma lazima uzingatiwe ili kutambua matokeo ya uamuzi wa hatua iliyoamuliwa kuchukuliwa. Ya tatu ni kubainisha watu wote watakaoathirika na uamuzi. Ni muhimu kujua ni nani atakayeathiriwa na hatua ambayo itachukuliwa. Mara nyingi ni rahisi kubaini washiriki wa msingi na vigumu kubaini washiriki wa pembezoni ambao mara nyingi hawazingatiwi. Kujua athari ya uamuzi uliofanywa kwa washiriki wa pembeni kunaweza kuwa muhimu sana kwa uamuzi uliofanywa na matokeo ya uamuzi huo. Haki za wale ambao sio sehemu ya wengi zinapaswa pia kuzingatiwa. Sio tu unaangalia haki za wachache, watu wengi wazingatii haki zao.